Ugonjwa wa mtoto wa jicho almaarufu cataracts hutokana na kufanyika kwa ukungu katika lensi ya jicho. Mtu aliye na ukungu huu kuona kwake huwa na changamoto saba. Madaktari wamezungumzia wasiwasi wao kutokana na ongezeko la ugonjwa huo haswa katika kaunti ya Baringo ambao unawaathiri watoto zaidi. Haya yanajiri baada ya kikundi cha Muslim Aid kuzuru maeneo hayo kwa siku 2. Moses Okech na taarifa hiyo.
Wakazi wa Timboroa na Igure, kaunti ya Baringo, wamefika hapa kupokea huduma ya matibabu ya mtoto wa jicho almaarufu cataracts. Kando na watu 3,000 walioangaliwa na madaktari, watu 750 wamepatikana kuwa katika hali ya hatari ya ugonjwa huo na wanatarajiwa kupokea matibabu.
Cataracts can be associated with diseases of the body, diseases like hypertension, diabetes, and other diseases that are inherent in the body.
Uchunguzi uliofanywa na madaktari unaonyesha kuwa shinikizo la damu kwa wazazi na maambukizi ya mama kwa mtoto kama vile rubella na tete kuwanga au chickenpox wakati wa kujifungua ni baadhi ya visababishi vikuu vya ugonjwa wa cataracts.
Associated systemic diseases like diabetes, like hypertension, and also those who use prolonged use of some of the drugs like steroids. Those patients who used steroid for a long time tend to have, eventually they develop cataract. We also have trauma, which is traumatic cataract, which is mainly associated with the activities that the patients or the community people do. So those are among the causes. So most of the patients who have cataracts are above 60, but nevertheless you will not miss even in childhood those who get cataract.
Ugonjwa wa mtoto wa jicho ndio unaongoza kwa kuwafanya watu vipofu katika kaunti ya Baringo kutokana na uchafu wa mazingira na ukosefu wa maji, vilevile wakazi wakiwa na changamoto ya ukosefu wa hospitali na vifaa vya matibabu ya macho.
Tulikuwa na shida sana ya hii mambo ya macho. Tulikuwa tumebuku tukaambiwa mpaka mwezi wa tano, tunaambiwa 8,000 na saa hii pesa hakuna. Sasa tunarudishia Mungu shukurani juu hii World Foundation imesaidiana na wakatusaidia tukaweza kufika hapa, na sasa hiyo mambo imeisha.
What you have just heard from one of our beneficiaries is that the need is massive in this county. A lot of these patients have traveled so many kilometers to come to us this morning.
Watu 4,000 wapo kwenye hatari ya kuwa vipofu kwenye kaunti hiyo, huku wataalamu wa afya ya macho wakishauri kuwepo na mafunzo ya kuwahamasisha wakazi na wananchi kwa jumla kuhusu ugonjwa huo. Moses Okech, Look Up TV.
Na mtazamaji wangu natumai.